Karibu sana mpenzi wa michezo kupitia YouTube chaneli yetu, tupeane yale mainfo yote ambayo yanapatikana. Na leo temu hii hapa nakuletea matokeo yote ya Vodacom Premier League. Nilikuwa nimechelewa kidogo kukupatia, lakini usijali, ni kutokana na majukumu ya hapa na pale. Matokeo yote ya mechi ambazo zimechezwa leo, mechi ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar akimkaribisha Singida United pale katika mji wa Bukoba pale Kaitaba, na Kagera Sugar imefanikiwa kuweza kufunga magoli 3-0 ambayo magoli yote yamefungwa na Kelvin Sabato, hat-trick hiyo, na kukabidhiwa mpira wake. Lakini Simba Sports Club leo ilikuwa iko nyumbani ikimkaribisha Coastal Union kutoka Tanga, na Gerson Fraga leo Mbrazili huyu akitupia magoli yote mawili na kuiandikia ushindi na pointi tatu ya muhimu kabisa ya wanasimba. Lakini Namungo FC pia ilikuwa nyumbani leo kumkaribisha Mbao FC ya jijini Mwanza na imefanikiwa kufungwa Mbao FC Namungo ikichukua pointi tatu za muhimu baada ya kupoteza mchezo wa Simba. Reliance huyu Lusajo pamoja na Hashim Manyanya wakitupia magoli yote, Lusajo akitupia magoli mawili lakini Manyanya akitupia goli moja. Ndanda Sports Club leo ilikuwa inamkaribisha pia Alliance FC, Vitalis Mayanga akatupia goli moja la ushindi na kuiandikia Ndanda ushindi wa goli moja na pointi tatu. Biashara United pia leo ilikuwa kule Mara ikimkaribisha Mwadui kutoka Shinyanga kule, na Biashara United imefanikiwa kuweza kushinda kwa magoli mawili na kuchukua pointi tatu, na Mwadui ikikomea goli moja tu, na ambapo Mpapi Nasibu alifunga, Ramadhani Chomba pamoja na Musa Chamgenga dakika 38. Ruvu Shooting pia ilikuwa iko nyumbani leo ikimkaribisha Lipuli FC na Graham Naftari pamoja na Rajab Sakhiri, Sadat Muhamedi, Darukhesh Saliboko ambao hawa wote wametupia kimiani, ambapo Ruvu Shooting ikawa na ushindi na pointi tatu za muhimu kwa magoli 3-1 la Lipuli FC. So hayo ndo matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imechezwa siku hii hapo hivi ya Jumamosi. Lakini wakati huo huo pia timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 pia wameweza kuibuka na ushindi mnono kabisa ambao kiukweli imekuwa ni naweza nikasema kwamba imekuwa ni bahati sana kwao kwa sababu wameshinda ndani na nje. Ehe, wameshinda ndani na nje kwa ushindi wa magoli 2-1 na aggregate ikiwa ni 2-4. Uganda ikiwa na goli moja leo. Tanzania imeshinda kwa goli mawili. Diana Msewa pamoja na Opa Clement ndio ambao wamefunga. Fiona na Bumba ndio wamefunga kwa upande wa Uganda. Hayo ndio matokeo yote ambayo yameweza kuchezwa katika siku hii hapo hivi ya Jumamosi na kila kitu kimeisha vizuri kabisa. So tuendelee tukua pamoja, usisahau kusubscribe, like na comment ili uendelee basi kuwa unayapata haya yote ndani ya muda mwafaka kabisa. Karibu na asante.